Mzee, hebu tuelezee ilikuwaje kuhusiana na Niko.
Niko wakati mwaka wa 2000, mwaka wa 2000 alilengwa na mtoto mwenzake. 2020, no, 2020 alilengwa na mtoto mwenzake wakiwa wanacheza. Sasa baadaye, baada ya kulengwa, tukaenda hospitali ya wilaya kuchunguza ile mfupa. Wataalamu wakasema ule mfupa hauna shida, tukapewa dawa ya kuchua. Dawa ile ya hospitali imeisha, tukanunua tena ingine, tukachua chua kidogo na nini, hatimaye ikaruka sehemu nyingine. Ndio sasa hali imefika, tukaenda hospitali ya Daudi, tukapima x-ray mguu ule upande wa paja, tukapima, ikagundulika mfupa una mawingu mawingu kwa ndani hivi. Sasa ule mfupa baadaye kidonda ikaanza kutoka kama jipu, na jipu lile ikaongezeka ikatoka tena jipu lingine. Baada ya jipu lile kutoka, tukachukua maamuzi, tukaenda sasa, tukasema sasa tumpeleke hospitali ya Seliani, tukamtibu hospitali ya Seliani.
Ndio.
Seliani nao wakatibu tibu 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 na nini, wakatuambia mtoto apelekwe KCMC kwa uchunguzi zaidi.
Baada ya kuwa umetoka Daudi.
Ndio tulitoka Daudi tukaenda Seliani. Kufika Seliani sasa wakatutibu mtoto, akatibiwa tibiwa na nini, kulikuwa na kidonda kikubwa, akatibiwa tibiwa, baadaye tukaambiwa ni mtoto apelekwe KCMC kwa uchunguzi zaidi. Sasa imefika sasa pochi ya baba watu imekauka, tukabadili gia angani kurudi nyumbani, hela imekata, maanake mzunguko tuliokula ni mkubwa. Sasa baada ya kuona kwamba hela imekata na tumerudi nyumbani, kidonda ilikuwa ni sehemu mbili. Kufika nyumbani hapa ikaongezeka tena sehemu nyingine. Ilipoongezeka sasa tukachukua tukapeleka hospitali ya wilaya, wataalamu wakaosha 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 mpaka mara tano. Baadaye ikashindikana. Walipokuwa wanaosha, tumepewa madawa ya kila aina ya hospitali ya wataalamu, ikashindikana. 2025,
Yaani mwaka huu mwanzoni tuseme sasa.
mwaka huu 2025 mwezi wa 6 tarehe 28 tukapeleka hospitali ya wilaya, wakachunguza wakasema hapana, tatizo hili ni kubwa, halitawezekana, itabidi tutafute karatasi ya rufaa.
Juzi juzi tu hapa.
Tukasema karatasi ya rufaa tukipewa na hatuna chochote tutakwenda wapi? Tukasema sasa itabidi tunyanyue kilio chetu kwa serikali, tunyanyue juu.
Ndio, ndio.
Tukakaa chini kidogo, tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka wa 2025 ndio tukachukua maamuzi mengine ya kurusha kwenye mtandao ili tupate msaada kidogo, hatimaye mtoto apeleke hospitali zingine.
Ndio, ndio.
Maanake tukipeleka hospitali ya KCMC pale pasipo na chochote mfukoni na mkononi, kwa mfano, hatutoboi matibabu. Tatizo hili ni kubwa, inataka wataalamu wakubwa, hospitali zile kubwa. Sasa peke yetu sisi hatutaweza, ndio mahali imefika sasa, tumerusha kwenye mtandao ili tuombe serikali na wadau mbalimbali watusaidie angalau kwa mchango kidogo cha kuanzia, ili tukifika kwenye matibabu kule, yawezekana mtu akiguswa anaweza kutusaidia kwa chochote, ili mtoto huyu atibike.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ndio mahali imefika sasa. Kila kitu sasa hivi ni kama imekamilika tuseme. Kwa mfano hospitali ya wilaya ya Mbulu ilitoa karatasi ya rufaa na hapa iko ndani, na tunasubiri utaratibu wa kupata bima hizi kubwa, Ile ambayo inatibu hospitali kubwa.
Bima ya afya kubwa hii.
Sasa ile bima tuliambia watakaa wao kule Babati kwamba leo ni Jumanne, sio?
Leo Jumanne.
Watakaa leo Jumatano, kesho watatupa majibu, ikiwezekana Alhamisi majibu itatoka mazuri, ili msafara uanze uelekee KCMC. Na karatasi ya rufaa ile inatuelekeza kwamba ile nani ya karatasi ya rufaa ya hospitali inatuelekeza tuende KCMC. Imeshaandikwa kwenye ile fomu kwamba tunaenda KCMC. Mara baada ya kukamilika ile nani hii rufaa itaambatanishwa na karatasi ya wilaya kwamba itaambatanishwa yote, alafu ndio tuende KCMC, matibabu itafanyika.
Na ana muda gani umesema tangu akiwa kitandani?
Akiwa kitandani sasa hivi ana miaka 6.
Miaka 6.
Miaka 6.
Hatembei.
Hatembei. Kunya ni hapa hapa. Kila kitu ni hapa hapa. Sio wewe ulimkuta hapa. Hapa ndio maisha yake iko hapa. Elimu yake iko hapa, kila kitu iko hapa.
Akitaka mkojo, chupa hii hapa. Anaikojoa hapa, mafi anaweka hapa, tunatupa. Ndio maisha ya Niko miaka 6.
Miaka 6.
Katika uzao, katika maisha yake, umri yake ya kuzaliwa ni wewe na miaka 12.
Sasa hivi ana miaka 12.
Miaka 12. Miaka 12 alishindwa shule akiwa darasa la pili.
Darasa la pili.
Leo ungekuwa darasa la 4.
Aha, ndio.
Ndio kitu kama hicho imetukuta.
Aisee, pole sana.
Asante.
Tuambie kwa Niko. Niko mzima? Mambo? Unajisikiaje sasa wewe? Unajisikiaje?
Nasikia vizuri.
Unajisikia vizuri. Sasa una ombi gani kwa hawa Tanzania wanaokuangalia sasa hivi na kutazama sasa hivi? Unawaambiaje Watanzania?
Umri wa miaka 12.
Unaomba nini?
Naomba Rais Mama Samia Suluhu Hassan anisaidie mguu wangu ili niweze kurudia shule yangu, mimi bado mdogo.
Basi pole. Kwa vile umemuomba Mama Rais Samia atakusaidia, na yeye akikusikia basi atafanyeje? Atakusaidia. Sawa Niko?
Ndio.
Haya. Changamoto hizi ambazo unapitia za maisha.
Asante baba.
Ndio, ndio.
Ndiyo baba.
Mtoto umekaa naye ni takriban nasema miaka 6 yuko kitandani.
Ndiyo baba.
Na unaye kila siku unaamka naye hivyo hivyo, ina maana kuna shughuli nyingine hata hazifanyiki.
Ndiyo.
Pole sana mama. Unaweza ukatuelezea kidogo ilikuwaje?
Asante baba. Ni mdogo, dada yake analengwa. Bahati mbaya jiwe ikampitia yeye, ikampata mguu. Mara tukaona mguu ulivyogongwa na jiwe, tukajua labda mfupa umepata kireki. Tukaenda kupiga x-ray, haikuonyesha kitu, wakatupa dawa ya kuchua, tukachua. Tukaendelea kuchua chua, mara tunaona mguu unajaa kwa juu. Tukaenda kupiga tena x-ray Daudi, wilayani ilikuwa haipo. Kipindi kile ilikuwa ni Daudi na Tlawi.
Daudi na Tlawi tu X-ray.
Tukaenda kupiga Daudi. Tulivyopiga haikuonyesha kitu, wakasema nendeni mkapime kwa uchunguzi zaidi, nendeni Arusha Serikali. Tukaenda huko tukajipiga piga, tukakaa kama mwezi na nusu. Tukaambiwa nendeni KCMC. Ndio hapo tukaishiwa nguvu, tukarudi na mtoto nyumbani. Ndio.